Wanawake sisi ni nani? Watoto na chama. Wanawake oye! Nikisema sisi ni nani, tunasema sisi ni wanawake. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni nani jamaa? Taifa, watoto. Tukae kwa pamoja, tushare kwa pamoja. Na mimi nikipongeza kitengo, hela wanayopata ni ndogo sana, ndogo mno, yaani kwa mwezi hata milioni haifiki kwa ajili ya shughuli za nini za kitengo mkoa. Atafanya ziara wilaya ipi aache ipi, lakini akajibana akasema, katibu, hapana, tuwafikie kina mama na tuanze na Rorya. Mpigeni makofi kitengo kenu. Kwa hiyo tunayo majiko 10 hapo, tutayakabidhi sasa hivi. Mtufikishie salamu kwa walimu, waambie sisi tupo imara kuliko mwanzo. Msikae na malalamiko huko bila kutuambia, msikae na changamoto bila kutuambia, kwa sababu tupo kwa ajili yenu. Wengine tumetoka mbali huko.
Mwezi. Wakati wana simu hazikuwepo. Sasa watu ni kuuliza, mmemuona huko fulani, mmemuona. Sisi wanawake ndo tunaoheshimisha kazi ya nini? Ya ualimu. Na wanawake sisi, kwa sababu sisi tunaenda leba, tunaweza kulea watoto wetu vizuri zaidi. Na tukiwa kwenye kazi kule kuna unyanyasaji unaoendelea. Hebu tuwasaidie hawa watoto, tuwaondoe kwenye huu unyanyasaji ambao watoto wanatendewa. Kuna mtoto anaweza kuwa na changamoto, lakini mwalimu wa kiume asijue, si ndio jamani? Lakini kama unawalea wale watoto kama watoto wako, yani akikutana tu na changamoto atakufata na atakunong'oneza. Ukitatua ile changamoto, maana yake umemkomboa huyu mtoto wa kike. Badala ya kumwacha akaona maisha ni magumu, nyumbani pagumu, shuleni pagumu, afanyeje? Anatoroka, anaishia mtaani. Kwa mimi niwaombe sana tufanye kazi jamani. Ile ya kusukumwa sukumwa, mwalimu mkuu ana nini nini, sio jadi yetu sisi wanawake wa kitengo cha Chama cha Walimu Tanzania.
Na kazia tu pale alipomaliza mwenyekiti wangu, katibu wangu juu ya majiko. Sisi wanawake kama wamesema tunaenda kuondoa KK, unadhani bila kuwa na ukaribu wa kupata chakula ile KK iliyoko kule tutaiondoa? Yaani kwa mkataba ule tuliosainisha, mimi ni moja wapo niliyesaini mkataba, unanipa uchungu. Sasa ili mradi nitafanyaje ili niweze kuondoa KK pale nitakapokuwa karibu na walimu wangu ambao wananipa nguvu ya kuweza kuondoa KK. Kwa hiyo walimu wa kike tunapoenda kule staff, tuongee tu pamoja kama timu hii. Tukitoa manunguniko, mwalimu mkuu hana tatizo. Na sio kwamba yote yale tunayoandika kwenye mitasari ni ya kweli. Naweza nikaandika kununua limu 20, ndani ya limu 20 nimeleta limu hii. Ndani yake najua siri ya nini? Ya urembo. Tukiyajenga pamoja. Lakini sisi kama walimu wa kike ndio tukianza kusema mwalimu mkuu naye ni yeye tu, ni yeye tu. Itakuwa ni yeye. Siku itakapoisha gesi hiyo linakaa hapo inakuwa kama takataka. Naona sasa tunabaki kuulizana hivi sasa nani atajaza sasa? Nani atajaza nani? Twende tuongee na mwalimu mkuu, kama wewe ni mwalimu mkuu wa kike kama mimi, tuone namna ya kuweza kuwamotisha walimu wakiwa pale staff kwa ajili ya kupata chai saa 4.
Asante, naitwa Rizali Msago, afisa elimu kata wa Bukwe. Mimi ni mwalimu mwanachama wa chama cha walimu. Kwa leo tulikuwa na semina kwa ajili ya uwajibikaji wa walimu kazini, lakini pia ugawaji wa gesi, majiko ya gesi, ambayo majiko haya yalivyogaiwa yatasaidia walimu kupata chai, lakini pia hata chakula cha mchana. Kipindi ambacho majiko yalikuwa hayapo, baadhi ya walimu wa kike walikuwa wanaenda kunywa chai kwenye mahoteli au hata majumbani kwao, ambako kipindi cha tano, yani kipindi baada ya break, wanakuwa wanachelewa dakika 2 mpaka 10. Unakuta kwamba kipindi kinapoteza dakika kadhaa hasa dakika zile 5 za utangulizi. Kwa hiyo unakuta kwamba majiko haya yanasaidia sasa walimu kuweza kwamba vipindi vitaenda vizuri, lakini pia itaboresha hata afya za walimu, maana wengine walikuwa wanashinda.
Naitwa Susan Shesha, katibu chama cha walimu mkoa. Niseme tu kwamba leo tunayo furaha kubwa sana kufika katika wilaya ya Rorya kwa ajili ya kukutana na walimu wanawake. Tumejengeana uwezo, mambo ya ujasiriamali, mambo ya kujiongeza, lakini namna gani ya kukabiliana na mambo ya ukatili wa kijinsia, hasa masuala ya ukeketaji, ikiwa ndio kampeni ya mkoa ya kupambana na hili swala la ukeketaji. Basi hatukuja na mikono mitupu, tumeamua kuja na majiko ya gesi kwa ajili ya kuwapa walimu wetu ili wanapokuwa kule maofisini waweze kupata chai, na ili zoezi ni endelevu. Tumeanza na wilaya ya Rorya katika hii kata, lakini sisi mkakati wetu kama mkoa ni kufikia walimu especially hata kama sio shule zote, lakini tumepanga kufikia shule zote, kila shule ipate jiko la gesi kwa ajili ya kupata chai asubuhi.
Naitwa Mwalimu Quinta Lazaro, mwakilishi wa walimu wanawake ngazi ya wilaya ya Rorya. Ningependa mimi kuzungumzia uanzishaji wa miradi kwa walimu. Walimu walio wengi wanategemea sana mishahara tu, hawana miradi. Wamejikita kwenye mishahara katika shughuli zao zote, lakini unakuta katika miradi hiyo, kama wangekuwa na miradi wakaanzisha, ingewasaidia katika shughuli mbalimbali. Na miradi ambayo wangeanzisha ni miradi ambayo ni rafiki, ambayo haiwasababishi kuacha kazi au kuwatoa nje ya kazi au kusababisha wasifanye kazi yao ipasavyo. Kwa sababu kama watakuwa na miradi, watajiongezea kipato, lakini pia hawatakuwa tegemezi tena kwa mwajiri wao tu. Kwa sababu walimu, inavyoonekana walimu wengi ambao
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Eva Mroso, nimetokea shule ya msingi Chereche. Mimi ni mwalimu mkuu katika shule hiyo, na kama mwanamke nimeweza kuongoza kwa kipindi cha miaka 5 bila kukutana na changamoto ya kwa sababu mimi ni mwanamke. Yote haya nimebaini ni kwa sababu tu ya kuweza kujisimamia, kuweza kuwa na nidhamu kwa walimu pamoja na hekima na busara.
Nini sasa wito wako kwa walimu wanawake kuhusu mafunzo ya leo na kuhusu swala zima la kujiamini?
Okay, mimi ni washauri walimu wanawake katika kujiamini. Kwanza kabisa wajitambue. Ajitambue mimi ni mwanamke, nina nafasi gani katika jamii na katika shule ninayofundisha. Ukishajitambua mimi ni mwanamke na ninaweza, kisha jitamkia tu ninaweza, basi unaweza ukaongoza vizuri ukiwa na hekima pamoja na busara.
Kuna swala la miradi limezungumzwa, unalizungumziaje kuibua miradi ili wasitegemee mshahara tu?
Ndio. Okay, swala la miradi naweza nikalizungumza kwa kusema kwamba tunaishi mazingira tofauti tofauti. Yapo mazingira ya ukame, yapo mazingira mengine maji yanapatikana. Unaangalia ni wapi nifanye mradi gani ambao tuangalie kwanza fursa. Fursa, yani eneo hili nini naweza nikakifanya basi kikaniingizia kipato ambacho kitakusaidia.